Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, karibu kwa channel yangu. Kama we ni mpya, welcome welcome, na kama subscribe, piga hiyo subscribe mazee, alafu finye hiyo bell ikupatie notification every time nina upload video mazee. Kama we ni regular mazee, nashukuru kwa support, nashukuru kwa support. So leo tunabonga nini? Leo tunapiga comparison between maudijo walimu hapa US na walimu Kenya. Nawapigia comparison ya masalary, ni kupigia cost of living, alafu baadaye ni kushow unaweza kujaje hapa hivi US kufundisha. Sawa sawa. Mazee, usisonge, usiende mahali, information kibao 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 kibao. Aya mazee, tuanze. Ukiwa Kenya mazee, wewe ni mwalimu wa high school. Na leo by the way tunaangazia sana high school teachers. Ukiwa wewe ni DJ wa high school pale hivyo Kenya, wanakuchapanga around 40 to 50K, 40 to 50K a month. Yani 40 to 50K Kenya shillings a month bana. Na hiyo sasa hiyo ndo nafaa ku navigate. Hiyo do ukicompare na nini za Kenya, unaweza survive, unaweza survive. Lakini mazee shida inakuanga mazee, alafu uko na familia, ma needs ni kibao, unataka kuexpand, unataka kuishi maisha poa. Hiyo do, hiyo 40 to 50K mazee inakulimit bana. Juu inakuwa ukiuliza mtu mwingine ako huko hivyo ocha atakwambia 40 to 50K ni pesa enough. Alafu mazee ulize mtu wa Nairobi 40 to 50K, ai atakwambia mtu wangu hiyo do hakuna kitu inaweza kufanyia Nairobi mazee, especially ukiwa na familia. Alafu unataka kujenga, unataka kugrow, inakuwa ngori. So ndio mimi nimekuja hapa niwachanue, juu napenda kuwachanua na nawachanua story na walimu, teaching in the US, kufundisha US iko na opportunities na opportunities ziko bana. So ukiwa wewe ni high school teacher uko hapa US, average ukilipwa, average high school teacher hapa Colorado anachapwa 63,000 US dollars mwaka mzima. So hapo hivi mshahara ukiandikwa kazi by the way wanakwambiaga, akwambiaga iti ile watakuwa wanakulipa kila mwezi. Hapa wanakwambiaga ukiandikwa works wanakwambiaga do watakuwa wanakulipa mwaka mzima. So ndio uchape hesabu ya kila mwezi, hiyo ndio unachapa divide by 12. So average anachapwa 63,000 US dollars. So that means kuna mwingine anachapwa more than 63, kuna mwingine anachapwa less than 63. Alafu pia mazee, the more unaongezea, ukiongezeanga kado kama ukuwa hapo hivyo ni high school teacher, uliendaga kole, uliendaga uni, ukasomea ualimu, alafu ukiongeza ka masters mtu wangu inaongeza do. So ukiongeza masters, uongeze experience, uongeze miaka, ndio mshahara yako inaendelea ikipanda. So hii 63,000 US dollars ukiconvert into Kenya shillings mtu wangu. Na watu wengine wanasemaga mazee usiconvert, usiconvert bana, juu ukiconvert una nini? Unachanganya watu, unachanganya watu. Lakini mimi napenda kuambia kila, acha nikwambie habari kinaga ubaga, nikwambie vile story iko. So ido 63K mwaka mzima, 63,000 US dollars ukiconvert into Kenya shillings inakuwa about 7.9 million mtu wangu. 7.9 million pale mtu wangu, uko na kaburoti maguta maguta. Watu wajui hiyo Kifaransa inamaanisha nini. Uko na unaweza jipanga ukiona hiyo do Kenya unaweza jipanga kiasi uishi kwa leafy suburbs mtu wangu. Lakini hii do ukicompare na standards za US unapata by the way walimu ndio wanakuwaga one of the lowest paid watu hapa US. Walimu, na hii ni kitu mazee unfortunate sana bana. Juu hao walimu ndio wanafundisha madaktari wenye wanalipwa the most. Hao walimu ndio wanafundisha watu wa IT wanalipwa the most. Hao walimu ndio wanafundisha wase wote wase wanaenda kwa moon, kwa Mars nini. Walimu ndio wanafundisha hao wase wote wanakaa wanalipwa hizo do zote. Lakini walimu hapa US ndio wanalipwa the lowest bana. Alafu sasa mazee ukikuja kuangalia ualimu hapa hivi, walimu unachapaga kazi by the way, kama 9 months hivi. Unapata kuna nini? Kuna unachapa the first nini 4 months of the year, alafu unachapa hii ingine ikimalizia. Alafu hapo katikati kuna summer break, walimu waga waendi nini. So ido nakupatia by the way 63,000 US dollars. Hii 7.9 million hii ni ya mtu anafanya kazi karibu ni 8 9 months hapo hivyo. Juu unapata hapa summer anapewa bure.
So unapata walimu wengine wanasema hawaendagi, hawafanyagi kazi summer. Lakini mazee ukitaka kuongeza do, unaweza chukulia hii 3 months kwa summer kutengeneza do, mtu wangu. Ukitaka kuingia summer school, kuna nini, kuna option wanalipaga walimu, unasomesha during the summer. So kuna options, mtu wangu. Na nikikupatia hii do, unaona mwalimu analipwa kidogo. Lakini ukicheki hii 63K, nini, hii 63,000 US dollars kwa mwaka, mtu wangu, hata ukitaka, mimi ndakupigia hiyo budget, lakini kuna kitu ukiwa US uko na options kibao. Juu unaweza kuwa unafundisha kamchana, jioni ukitokea unaingia Uber, unatengeneza do. Na by the way, ni unaweza chapa kazi ya Uber hapa hivi, unaweza chapa vitu zinaitwa DoorDash nini, kudeliver mafood na nini, na hiyo ni do inaingia. So unatokea pale hivyo shule, tuseme unatokea shule hapo saa 10, sijui saa 10, saa 11, unaingia ka Uber unachapa saa 5 to mpaka kitu saa 2. Mtu wangu umeongeza do. So unaweza chapa hii main hustle yako ya kufundisha na unakuwa na ka side hustle, mtu wangu. Utakuta ukiunganisha hizo do zote unaishi kama king, mtu wangu. But budget nilikuwa nataka nikupigia ya mtu analipwa 60, kama wewe useme mimi tu nataka kufundisha, sitaki kufanya kazi hiyo 3 months ya summer, na nataka nikupigie nini hiyo budget, sawa? So 63,000 US dollars ukichapa hiyo do per month inakuja around 5,250. 5,250 per month ndio do inaingia, unaingiza per month. So 5250, 5,250 US dollars per month. So tuchape cost of living. Rent umechapa na mimi nakupigia cost of living ya hapa Colorado, mtu wangu. Rent umechapa 1500 ka one bedroom. Alafu chape utilities, hizi ni stima na maji, trash kadhalika, uchapa 200 US dollars. Food unachezea hapo 350, mtu wangu, 350. Aya, alafu kuna tax. Tax wanasemanga ndio one of the biggest items ya cost unalipanga. Tax, mtu wangu, hii ni tax umelipa federal, ukalipa state, ukalipa payroll tax, mtu wangu. Tax ya kitu kama 5250 per month inakuja around 800 hivi. 800, 800 US dollars, mtu wangu. Lakini nikwambie kitu iko hapa hivi, by the way, unakuta wewe ile do unalipwa kama mwalimu. By the time una file taxes juu hapa hivi US una filing taxes at the end of the year. Unapata do mingi, hata ile do ulikuwa umelipa tax unarudishiwa. So tunasema 800, lakini utarudishiwa do. Hii 50, hii do umelipwa, by the way. Ukifile taxes nini, chances zako kurudishiwa hiyo tax ulikuwa umelipa inakuwa high. Lakini wacha tu count. 800 ya tax. Alafu maze transport. So ukiwa na kadai kako pale hivyo unaweka mafuta. Mafuta tunaita gas hapa hivi, mnaita petrol hapo hivyo. So gas ni kama 200, 200 US dollars per month. Chapa health insurance unachapa ka 150 US dollars. Alafu kuna nini? Kuna insurance ya gari. Tuseme umeanulia, wewe ni mtu mazi utakagi jokes, mtu wangu. Umeanulia kagari kama ana, unalipa insurance kama 200. Hiyo ni mingi by the way. Unaweza pata cheaper. So hizi vitu tutakupatia tu vitu standard, lakini unaweza nini? Juu hata ile rent tulichapa 1500, mtu wangu, unaweza ikata into nusu ukipata roommate ukiwa odijo. So insurance ya gari umelipa 200. Hiyo ni mingi, hiyo ni mingi, hiyo ni mingi. Alafu tuchape entertainment. Hey, entertainment hapa mazee, juu bana lazima tu snacks mazee. Hey? Lazima ka massage, lazima security, mawawa, maring, hizo maring pop manini mtu wangu, eh? Manjoti manini, entertainment 600 US dollars. Nimekujenga entertainment mtu wangu. Yeah, juu tuseme hapo unataka ka Netflix, unataka kununua ka cable ka cheap, unataka usijue nini, uchukulie nini ka entertainment pale hivyo, eh? Uko tu pale entertainment mtu wangu, ndo juu ndo haka hivi ka unataka data, unataka nini, kulipia ka simu nini kadhalika. So ukiunganisha hizi do zote zinakuja, una add zote zinakuja around 4,000 US dollars. So ulikuwa umelipwa 5250 US dollars per month, alafu umespend 4000. Umespend 4000, unabakisha 1250, 1250. Tuseme hii ndio hapo unaanza kusave hapo. 1250, mtu wangu, ukiconvert into Kenya shillings, hiyo ni kama unabakisha 150,000 Kenya shillings. So hiyo ndio utasema, tumia watu wa mtaa, Hii ndio do utasema, mtu wangu ni aje, wacha nitumie nini, wacha nitumie mokoro. Kama uko na nini mtu wangu, uko na galdem nini ni aje, unamtumia do ya saloon, sijui nini, unamjenga, unajenga watu bana. Kama wewe ni mtu wa kujenga raia, unajenga raia. So unaona hapa mtu wangu, alafu unabakisha do ya savings juu mtu wangu save. Save pesa bana, usikwage mtu ule wa chop money, chop money bana. Usiende club na pesa yote. Ikuwe mazee ati yaka ka 1250 kamebaki mtu wangu, umekajenga kote na Hennessy mtu wangu, hapana. Jijenge. Jijenge mazee, save kado, jua ujuangi tomorrow. Tomorrow mazee inabidi unaanza kujipanga mazee, juu huwezi jua anytime unaweza sikia ria. Mtu wangu, na kama hujajipanga hapo ndo utakuta ni kunoma. So hiyo ndo budget nilikuwa nimekupigia mtu wangu. So unacheki hapo umebaki na 150 Kenya shillings. Pale Kenya mtu wangu hata ulikuwa umeanza na 50, nini 40 to 50. So unaona bado uko mbele, uko mbele, uko mbele. Alafu sasa hapa ukiongeza side hustle yako, so ujue side hustle sasa ndio itakuwa ma savings. Side hustle ndio unataka kujenga mtaa, side hustle ndio unataka kununua kanyumba hapa, side hustle ndio unataka kupiga ma investments. Alafu kitu mzuri na ukiwa udijo wanakuchota, wanakuchapa retirement. Unachapwa ka 4, ka 401k, ka 43b, so inaingia kwa retirement. Hiyo ni pesa wanatuma kwa retirement yako. Na wanajenganga walimu bana, na kuna tu benefits na nini. Alafu unaona uko na kasama. So unaweza semaga hiyo sama, wacha niende 254 ni chill chill ama ni aje. Aya. Swali najua mnataka kuniuliza ni, mtu wangu umetuchapia hiyo story yote. Na tunaenda pale bazee embassy, tutapata visa kweli? Unatuchapia hizi dreams of better days, watuambia ati tutakuja Mayolo. Mtu wangu tutakuja aje? Tutakuja aje? Unajua ni swali mnataka kuuliza sana. Na ndio hii swali hapa hivi nimekujenga by the way. Ukiwa mwalimu kuna ka option. Unaweza kuja hapa na kitu inaitwa J1 visa, ni ka exchange program. Exchange program by the way. Hautalipwa the same na mwalimu wa hapa. But anakujenga fiti, unajengwa fiti mazee, wanakutafutia housing cheap nini, unakuja hapa hivi US, unachapa kazi miaka kama 3, unarudi home, unakaa miaka kama 2, unarudi tena ukitaka, unachapa miaka ingine nini, so unaenda hivyo. So ukikujanga hapa ki J1 lazima unakuja hapa J1, unachapa contract up to 3 years, alafu lazima urudi mtaa ukae 2 years, alafu ndio urudi tena uchape 3 years mtu wangu. Lakini by your time umejijenga, umejijenga buda, umejijenga. Juu kama ni savings umeweka, kama ni to side hustle umejishikilia, Unatengeneza do, unatengeneza do, unatengeneza do. By the time hiyo miaka 3 inaisha, mtu wangu umeomoka, umeomoka, umeomoka. J1 visa unauliza mtu wangu sasa tuchanue. Tuchanue J1, utatuchanua aje? Sawa. Hiyo chapa kwa the next video vile naweza kuambia teaching in the USA. Stay locked. Na hii mtu wangu juu nataka nipigie watu wengi, wacha nipige na Kingoso, wacha nipige na Kimombo. Sawa? Juu at least unini penda kuchanua. Wajua kuna hizi story tunaweza bonga na nyinyi juu nyinyi watu wa kwetu, unaweza wapigia ka story niwaambie difference ya vile mtu analipwa mtaa na vile mtu analipwa hapa US. Lakini sasa ikifika ni nini tupatiange juu unajua pia bazee, unajua, si watu kama watu wa UG. Unajua watu wa UG by the way, Waswahili wana nini si wengi by the way wanaongeaga Kiswahili. Juu nakutaga pale hivyo mazee UG ukiingia by the way Waswahili walikuanga wrong number. MUG akisikiaga zile time walikuwa wanasikiaga ati mtu anaongea Kiswahili ilikuwaga ni vita vita vita. So next video ina come, na wachapia J1 visa vile unaweza kuja hapa exchange program kuteach, alafu niwapatie ma links ama ni aje? Si mtu wangu mazee, nipige like, piga comment kama kuna profession unataka nikufanyie, ndakufanyia mtu wangu. Alafu hii kwa hii nini by the way, ndakuchapia ma job links kadhaa, unaweza cheki cheki ni aje ni aje. Ama ni aje watu wangu, si ni hivyo bana. Kama huja subscribe piga hiyo subscribe, kama huja chapa hiyo bell mazee, piga hiyo bell alafu si ni hivyo mazee, na kamenyuria ama ni aje mazee, bless up.